Je, Fred Matiang'i yuko tayari kuiongoza Kenya? Hili ndilo swali ambao Wakenya wengi wanaendelea kujiuliza huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukizidi kusogea. Fred Matiang'i amewahi kuhudumu katika wizara mbalimbali za serikali, ikiwemo ile wizara ya usalama wa ndani na wizara ya elimu. Wafuasi wake wanasema kuwa uzoefu wake katika utumishi wa umma unampa uwezo wa kusimamia serikali na kufanya maamuzi magumu pale yanapohitajika.
Dr. Fred Okengo Matiang'i. Matiang'i, wewe ndio umeonekana kwa hiyo pande wa opposition. You are going to be the next candidate, presidential candidate coming 2027. Ni wewe Dr. Fred Matiang'i. Hata Wakenya wanasema Matiang'i apatiwe nafasi ya kukuwa candidate pale 2027 kwa upande wa opposition. Kwa hivyo Wakenya wote wameamua ubadilishe taifa letu la Kenya. Coming 2027, Wakenya wameanza kujua rais wao wa 2027 ni Dr. Fred Matiang'i. Kwa hivyo Matiang'i, opu umejitayarisha na ile siasa unafanya, unafanya siasa ya muhimu sana. Umebadilisha siasa ya matusi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo viongozi wote mnafaa kufuata Dr. Fred Matiang'i vile anafanya siasa yake. Na ndio maana hata team opposition siku hizi hata wakikaa mahali wakiongea, siasa ya Kenya imebadilika. Siasa ilikuwa ni matusi, siasa ilikuwa ni uchochezi, siasa ilikuwa ukiamuka unaamuka na matusi. Hao viongozi wengine sasa hivi mkiangalia wanafanya siasa vile Dr. Fred Matiang'i alikuwa anafanya siasa. Hata mkiangalia William Ruto siku hizi anatembea, sio kukaa juu ya gari vile alikuwa anakaa. Amebadilisha siasa yake. Kwa hivyo Matiang'i sio mwanasiasa, but vile anafanya siasa yake it is very unique. Na mimi niliwaambia last time that Dr. Fred Matiang'i amebadilisha siasa ya Kenya. Sasa hivi watu walikuwa wanakaa juu ya gari ana target vile anatusi fulani. Wanakaa juu ya gari ana target vile ako na uchochezi kuhusu kiongozi fulani. Hiyo imeisha kwa sababu Matiang'i yeye hana chuki na mtu. Matiang'i ana siasa ya kutusi mtu. Matiang'i ana propaganda. Matiang'i ana ile siasa ya mdomo tam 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 kudanganya Wakenya. Lakini mnajua hao viongozi wengine vile wako na mdomo tamu ya kusema tutafanya hii, tumetenga hii, in the next 9 months tutakuwa tumemaliza hii, kuongea vitu hakuna. Lakini kwa Dr. Fred Matiang'i is a straightforward man. Akisema nitafanya hii atafanya. Akisema hii sitafanya, nipe muda, huyo ndio Dr. Fred Matiang'i.
Hata hivyo, wapo wanaohoji kama uzoefu wa utumishi wa umma pekee unatosha kuongoza Kenya. Wanasema urais unahitaji pia uwezo wa kuunganisha Wakenya, kujenga mwafaka wa kisiasa na kuwakilisha maono yanayoshughulikia changamoto kama uchumi, ajira, gharama ya maisha, afya na elimu.
Sasa wameungana ati wanataka ati waunde serikali, ati wafukuze sisi, ati tuende nyumbani. Nyinyi wananchi wa Kimilili, hata mkipima huyo Matiang'i, ukiondoa William Ruto, akuwe Matiang'i na Didmus Wekesa Barasa, tunatafuta urais. Anaweza nishinda huyo Matiang'i kweli huyo? Huyo si ndo mkaranga asubuhi na mapema? Mimi, I can tell the country for free that if the opposition against William Ruto is made up of Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Mukhisa Kituyi and Martha Karua, mimi peke yangu Didmus Wekesa Barasa, I will eat Mukhisa and Eugene Wamalwa for breakfast in the morning.
Kadri uchaguzi wa mwaka 2027 unavyokaribia, Fred Matiang'i anaendelea kutafuta uungaji mkono kutoka kwa Wakenya na viongozi wa kisiasa. Atahitajika kuwashawishi Wakenya kuwa ana sera na mpango wa kuiongoza nchi katika miaka ijayo.
Nataka kuwaomba kitu moja, ndugu zangu, wakati huu wa uchaguzi, kwanza kabisa, ndugu zangu na dada wa Kehancha na pande hii, mumeishi kwa amani na tunataka nchi yetu ikae na amani, kwa sababu kuna Wakenya wengi ambao wamepanga na wanaishi hapa. Tukiwa katika msimu huu wa kura, tufanye siasa ya amani, siasa ya heshima.
Tukae pamoja. Hata viongozi wenu wale, kama mjumbe wenu ambaye najua ako kwa chama ingine, lakini kwa sababu ya uhusiano na urafiki na kwa sababu ya heshima pia tunahakikisha kwamba salamu zake zimefika. Sasa nataka kuwaomba tafadhali, tushirikiane na tushikane, tuhakikishe kwamba safari hii tunatembea sisi wote pamoja. Ni wangapi wanakubali tutembee sisi wote pamoja? Basi sisi katika upinzani tunazidi kuongea na wale wengine. Ndio nawaambia viongozi wetu, mzee wetu Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Sifuna, Mheshimiwa Martha Karua, wote tutazungumza kwa sababu wananchi wa Kenya mnataka tuungane, tuwe pamoja katika safari hii. Mnataka tuwe pamoja? Hebu nionyeshe wale mnasema tukae pamoja sisi wote. Asante sana. Shida ya pande hii ya Kuria ambayo tumezungumzia leo asubuhi tukiwa na viongozi pale, mambo ya mashamba hii ambayo imechukuliwa kutoka hapa, na shida tumekuwa nazo wakati mwingi, Mheshimiwa Magana, na shida tumekuwa nayo wakati huu, tunahakikishia nyinyi kwamba tukipata nafasi, mkitupea nafasi hii kupitia kwa kura zenu, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, sisi tutatatua haya na tutacancel hizi titles na allocations hizo zimefanywa hapo za bandia kuchukua mashamba ya wananchi wa Kuria bure. Na tunasimama na nyinyi katika kupinga hayo maneno na ufisadi unaofanywa wa kuwanyang'anya nyinyi mashamba yenu. Hayo mashamba ni yenu, na kuna watu wengine kutoka kaunti zingine kama Narok hapa ambao wamesumbuka na shida kama hizo. Tunaungana sisi wote tuhakikishe kwamba tumebadilisha serikali. Nyinyi watu wa Kuria na hasa nyinyi watu wa Kehancha, mna sababu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tumepiga kura kubadilisha uongozi, kwa sababu mnataka kuendelea na kunyang'anywa mashamba namna hii? Hapana, tunataka kubadilisha hii maneno, tuhakikishe kwamba serikali inayotawala nchi yetu ni ile ambayo inazingatia maslahi ya wananchi wa Kenya.
Mwisho wa siku ni Wakenya wenyewe watakaoamua kupitia kura zao kama Fred Matiang'i yuko tayari kuwa rais wa Kenya au la. Ni Jasper Matara nikiripotia Nation Alert TV.